Basi leo tunalo somo zuri sana lenye kichwa kinachosema agano la damu. Wa Kiingereza wanasema kwamba blood covenant, yaani agano la damu. Mwanzo kabla ya Yesu kuja, kulikuwa na kafara ambazo zilikuwa zikifanywa na wanadamu kwa sababu ya dhambi. Adam na Eva walipoanguka dhambini, walikuwa wanaendelea kukutana na Mungu na kupatana na Mungu kupitia damu ya mwanakondoo ambaye ni mnyama. Hivyo kupitia damu ya mnyama mwanadamu alikuwa anajipatanisha yeye na Mungu. Lakini Agano Jipya, Yesu mwenyewe anakuja kuvunja agano, maagano yote ya damu ya mnyama, na sasa anaweka damu yake yeye mwenyewe. Kupitia damu ya Yesu Kristo, kila mwanadamu anaweza kukutana na Mungu, kuunganishwa na Mungu na kusamehewa dhambi. Lakini watafiti wa ndoa wanakuja na kitu kinachosema agano la damu, kwamba katika familia na katika ndoa pia kuna agano. Hii agano inaunganishwa na mwanaume na mwanamke. Kwa historia za zamani, kuna jamii wakiwepo wa Nigeria. Wa Nigeria zamani, mwanamke alikuwa akiolewa, walikuwa wakitandika shuka jeupe. Kabla hajaolewa alikuwa anatestiwa yule mwanamke. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke waliruhusiwa kulala kabla ya ndoa, lakini ilikuwa ni sharti moja tu, lile shuka jeupe liwe na damu. Hivyo yule mwanamke alikuwa anaolewa kama katika shuka jeupe kutakuwa na damu. Hivyo kulikuwa na siri kubwa sana ya agano la damu katika ndoa. Walijua kwamba damu ndio inaweza kuunganisha hiyo ndoa. Tusome Marko 10:6-9.
Marko 10 mstari wa 6 mpaka ule wa 9.
Yes.
Naye anasema, lakini tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Amina.
Amina.
Mungu anakuja kuunganisha mwanaume na mwanamke. Anamuunganisha mwanaume ambaye ameacha wazazi wake, amemwacha baba yake na mama yake, anakuja kuungana na mke wake, wanakuwa mwili mmoja. Katika ndoa kuna siri kubwa, na tutajifunza leo siri ambayo ipo katika ndoa, siri ambayo imesababisha ndoa zingine ziendelee kudumu, lakini siri ambayo imesababisha ndoa zingine ziweze kuvunjika. Tunafundishwa kwamba siri iliyo kubwa katika ndoa ni damu. Hivyo mwanamke amefungwa kabla hajaingia katika ndoa. Mwanamke yeyote alipoumbwa na Mungu, Mungu alimfunga. Ilikuwa ni siri kubwa ambayo Mungu mwenyewe aliiweka. Hivyo anapoingia kwa mume wake, mume wake anakuwa wa kwanza kumfungua, na hivyo kunakuwa na agano kati ya mwanaume na mwanamke kupitia damu. Na siku hizi imekuwa kitu cha ajabu. Ndoa katika karne ya 21, ndoa nyingi zinafungwa kanisani. Mwanaume na mwanamke wanatoka majumbani kwao, wanaenda kufunga ndoa kanisani. Kanisani wanakuwa na marafiki na ndugu na jamaa, lakini pia kunakuwa na mchungaji. Mchungaji mpakwa mafuta wa Mungu ambaye Mungu anamsikiliza. Hivyo ndoa ile inafungwa na mchungaji, na mchungaji anawapa masharti na wenyewe wanapeana ahadi kwamba nitakutunza, nitakulinda, nitakupenda maisha yako yote. Lakini mwisho wa siku hiyo ndoa inakaa mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja, hawa watu wanaachana. Tulijifunza katika Mithali Katika Mhubiri kwamba kuna nyuzi tatu, kwamba kuna nyuzi ambayo inamuunganisha mwanamke na Mungu, lakini pia kuna nyuzi inayomuunganisha mwanamume na Mungu, lakini pia kuna nyuzi inayomuunganisha mwanamke na mwanaume. Hivyo hizi nyuzi zikikatika, anayeharibika, anayebaki na vidonda ni Mungu mwenyewe. Mungu anabaki na vidonda vikubwa kwa sababu alichokiunganisha kimevunjwa. Hivyo Mungu mwenyewe anabaki na vidonda katika moyo wake. Hivyo kijana ambaye unanisikiliza, ukipanga kuvunja ndoa yako ama ukitaka kuivunja ndoa yako, Biblia inakataza. Tutajifunza hapa mbele kwamba huwezi ukamwacha mke wako ukamwacha mume wako, aidha ni kwa uasherati. Kama ikipatikana hivyo, basi unaweza kumwacha. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya uzinzi tu? Iwe ni sababu ya kumwacha mtu, kwa sababu katika uzinzi kunakuwa na agano. Hawa watu wanakutana wawili, sharti ya agano kuvunjwa ni kufungua agano lingine, na ndiyo maana Yesu alivyokuja kuvunja agano la kale ambayo watu wengi na sheria ya kidini ni kutoa kafara ya damu ya mnyama. Alipokuja kuivunja, alijitoa yeye kuwa damu, akawa agano lingine. Hivyo sharti ya kuvunja agano moja kwenda nyingine, kuweka agano lingine ni kuvunja agano la kale. Na hivyo mwanaume yeyote ambaye anaacha ndoa yake anaenda kwenye ndoa nyingine, anakuwa amevunja agano lake la kwanza. Lakini wanadamu tunakuwa hatujui. Hivyo kuna siri kubwa sana. Unapoacha ndoa yako unaenda kwenye ndoa nyingine au kwa mwanamke mwingine au kwa mwanaume mwingine, unakuwa unavunja agano lako wewe na Mungu wako, unafungua agano jingine. Na unapofungua agano jingine, kwa sasa hivi tunavyoona, mtu yeyote anayetumia wanyama akakata kichwa mnyama akatumia damu yake akafanya vitu vile, ni ushetani. Hivyo ndivyo ilivyo pia katika ndoa. Mtu yeyote anayetoka nje akaja na ndani akaendelea na ndoa yake, anaingiza ushetani ndani ya ndoa. Hivyo wanandoa mnaonisikiliza, ili ndoa yako iwe na amani, iwe na furaha katika zama hizi, endelea kuilinda ndoa yako, kumlinda mke wako, lakini pia kumheshimu Mungu.